Walimu nchini sasa wana siku 7 tu kuhakikisha wamechanjwa dhidi ya virusi vya korona au wachukuliwe hatua za kinidhamu. Afisa mkuu mtendaji Nancy Macharia amesema hii ni kuambatana na maagizo yaliyotolewa kwa wafanyikazi wote wa umma. Haya yamejiri huku kwengineko katika kaunti ya Kirinyaga wakaazi wamezua sokomoko hospitalini wakighadhibishwa na kukosa chanjo hiyo. Laura Otieno sasa anaarifu.
Katika hospitali ya Nakuru Level 5, walimu walisubiri kwenye foleni ili kupokea chanjo dhidi ya virusi vya korona. Afisa mtendaji wa tume ya kuajiri walimu nchini Nancy Macharia akilalamikia kusitasita kwa walimu kuchanjwa, kwani kufikia sasa ni walimu 110,000 waliopokea dozi mbili ya chanjo hiyo kati ya walengwa 330,000 walioko katika orodha ya TSC.
If teachers don't get vaccinated in this country, then no one will, because you are the role models. You know, you have that position in society that you must embrace and take the lead.
Mapema mwezi huu, serikali ilitoa makataa kwa wafanyikazi wa umma kuchanjwa dhidi ya COVID-19 kabla ya Agosti 23 au kuchukuliwa hatua za kinidhamu. Kufikia sasa, walimu 31 wameaga dunia kutokana na virusi hivyo.
Hii chanjo ilipoanza, walimu walikuwa katika mstari wa mbele, lakini changamoto kubwa ambayo imekuwa kwa hii exercise ni kwamba inafanyika sana sana wakati wa weekdays ama siku ya wiki, na siku ya wiki walimu wako shuleni.
Haya yalipokuwa yakiendelea, wakaazi katika hospitali ya Kibimbi, kaunti ya Kirinyaga, walizua rabsha baada ya kusubiri kwa zaidi ya saa 5 ili kupokea chanjo dhidi ya korona. Wakazi hao wakishutumu usimamizi wa hospitali hiyo kwa kukosa kutoa mwelekeo kamili kuhusu uwepo wa chanjo hiyo na sababu za wao kukosa huduma.
Saa hii mpaka saa hii ni saa 5, hakuna mtu mmoja hata mmoja amedungwa sindano huku. Sasa tunauliza, tumekuja kudungwa ama tumekuja kukaa huku?
Tunataka kudungwa sisi, kwani kuna kitu kingine tunataka? Sisi tunataka kudungwa. Tunaambiwa ati dawa, ati hakuna silage.
These people are actually were not following the COVID-19 protocols, and being realized that the crowd was too big, we decided to stop a bit so that we could reorganize a few things, like relocating the vaccination point.
Shughuli ya kutoa chanjo inaendelea kote nchini Kenya ikisubiri dozi zaidi za chanjo mwishoni mwa mwezi Agosti. Laura Otieno, Runinga ya